Yes, wakati harakati za usajili zikiendelea, kumekuwa pia na mijadala juu ya wachezaji waliotoka kumaliza kuzitumikia klabu hizo kwamba ni nani wanabaki, ni nani wanapewa thank you. Lakini miongoni mwa ambao baadhi ya mashabiki wamekuwa wakihoji ni juu ya Joseph GUEDE na hatima yake ndani ya Yanga. Mchezaji huyu Joseph GUEDE Ginado inakumbukwa alisajiliwa na Yanga wakati wa usajili wa dirisha dogo Januari. Yes. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba kiundani, small small details juu ya kile alichokifanya GUEDE ni kwamba katika ligi kuu Tanzania bara kwa mfano, GUEDE ni miongoni mwa wale waliofanya vizuri sana kutokana na muda aliyokuwamo na kucheza. Ni kwa sababu baada ya kusajiliwa wakati wa usajili wa dirisha dogo, GUEDE alicheza mechi 17. Katika mechi hizi 17, Joseph GUEDE alicheza kwa dakika 1032. Yes, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo kuhusika kwake katika mechi kumekuwa kwa kiwango kikubwa. Mechi 17 si haba kwa mchezaji aliyesajiliwa wakati wa usajili wa dirisha dogo. Lakini katika dakika hizi GUEDE akapiga mashuti, tunasema shots. Mashuti akapiga 27, na kati ya hayo mashuti 19 yakalenga lango na kisha akafunga mabao goals, akafunga mabao 6, lakini hiyo haitoshi, akatoa assist, pasi saidizi za mabao 2, akachangia mabao 8 kati ya mabao 71 aliyofunga Yanga mpaka kufikia mwishoni mwa ligi na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo. Mabao haya 8 katika 11 ukiweka katika kiwango cha ufanisi, kwa maana ya kuzidisha kwa 100 kupata asilimia, utaona ni around asilimia 11. GUEDE alishiriki kwa maana mabao 8 aliyofunga mwenyewe, mabao 6 na assist 2, kachangia mabao 8, ni asilimia 11 ya mabao yote waliofunga Yanga katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Kwa hiyo unaweza ukaona nini alikifanya GUEDE. Lakini kubwa zaidi kati ya yote ni eneo hili hapa. Hapa pa kupiga mashuti 27, 19 kulenga lango, maana yake kuna kitu tunaita shooting accuracy, yani umakini wa kupiga shuti kulenga shabaha. Hapa ukichukua 19 yaliyolenga lango chini 27 zidisha kwa 100, utaona hapa shooting accuracy ya GUEDE ilikuwa ni takriban asilimia 70. Yes, around asilimia 70. Hiki ni kiwango cha juu mno cha ufanisi katika kupiga mashuti, kwa sababu ligi nzima sasa, licha kwamba yeye ameingia wakati wa dirisha dogo, lakini ligi nzima wachezaji wote katika klabu zote 16 ikiwemo Yanga wenyewe, wale waliofunga mabao 5 kwenda juu, ukiangalia upigaji wao mashuti na kulenga shabaha, utajikuta GUEDE anashika nafasi ya pili kwa eneo hilo. Namba 1 akiwa ni Jean Baleke aliyekuwa Simba kabla ya kuachana na Simba wakati wa usajili wa dirisha dogo. Baleke wa Simba yeye alipiga mashuti 19, katika hayo 14 alilenga lango, akafunga mabao 8, akatoa assist 1, akichangia mabao 9 kati ya mabao 59 ya Simba. Lakini eneo hili ndio la kuangalia kwa nini amekuwa namba 1, ni kwa sababu ukichukua 14 aliyolenga shabaha chini weka 19 zidisha kwa 100, Baleke utakuta around asilimia 74, sorry, 74, around asilimia 74 ya mashuti yote aliyokuwa akipiga katika ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2023-24 akiwa amecheza mechi 9 yalikuwa yanalenga shabaha. Yeye ndiye namba 1 ligi nzima kwa wachezaji waliofunga walau mabao 5 kwenda juu. Namba 2 ndio unamkuta GUEDE. Kwa hiyo unaweza ukaona GUEDE nini alikifanya katika ligi kuu Tanzania bara kwa mechi hizo alizocheza. Lakini katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga kwa mara ya kwanza ikafika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika tangu utaratibu wa michuano hii kutoka kuitwa klabu bingwa Afrika mpaka kuitwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga kwa mara ya kwanza wamefika robo finali katika historia yao, kwa sababu inakumbukwa mara ya mwisho walishiriki hatua ya makundi ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa mwaka 1998, zaidi ya miaka 25 iliyopita. Sasa msimu uliomalizika wamefika mpaka robo finali. Miongoni mwa wachezaji waliowezesha Yanga kufika robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ni Joseph GUEDE, kwa sababu yeye katika mechi 8 alizocheza Yanga kuanzia hatua ya makundi mechi 6 na mechi 2 za robo finali walizocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, GUEDE alicheza mechi 4. Mechi 4 hizi yeye alicheza kwa dakika 256. Yes, na katika hizi 4 GUEDE alianza kwa mechi 2 tu. Alianza mechi 2.
Nyingine aliingia katika kipindi cha pili, lakini kwa dakika hizi maana ni wastani wa kucheza dakika 54 kwa mechi. Huyu ni Joseph Guede. Lakini nini alifanya katika dakika hizi 256? Guede aligusa mipira, tunasema touches, aligusa mipira 78 na kisha alipoigusa haikuishia tu miguuni mwake, akatoa pasi. Pasi alizotoa Guede kwa mechi hizo nne ni pasi 36. Kati ya hizo pasi 29 zilifika alikozipeleka kwenye destination, ziliwafikia wenzake aliowapasia. Lakini katika hizi 29 zilizofika, 14 alizipiga katika eneo la pili la uwanja, kwenye opposition half, tuseme kule ambako anashambulia. Ikumbukwe yeye ni nambari 9, ni mshambuliaji kinara katika mfumo wa Yanga wa golikipa moja, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja katika mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi. Sasa mara nyingi yeye ni mshambuliaji na wanaposhambuliwa anarudi nyuma kwenda kusaidia ulinzi pindi timu inapobadilika kutoka kushambulia kwenda kuzuia. Hasa ni kwa nini amepiga pasi 14 kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja kwenye eneo la wapinzani. Nadhani nimeeleweka vizuri. Lakini pasi zilizobaki amezipiga katika eneo lao kwa sababu huwa ni mzuri katika kudrop, pia kurudi chini kusaidia majukumu ya kiulinzi na hivyo kujikuta anahusika katika kupasiana mipira kwenye eneo lao pindi inapobidi, ingawa yeye ni mshambuliaji kinara. Lakini hiyo haitoshi. Baada ya kutoa pasi hizo, lakini pia akapiga mashuti, shots. Mashuti amepiga manne, yaliyolenga lango ni mawili na akafunga goli moja. Goals, magoli kafunga moja, assist hana. Kwa hiyo amechangia bao moja katika mabao 9 waliofunga Yanga katika michuano hii kutoka hatua ya makundi mpaka robo fainali. Kumbuka alisajiliwa wakati wa dirisha dogo na ndio maana mechi alizocheza alizozikuta ni 4 na zote alicheza. Lakini Guede alipigania mipira kwa ujumla mipira 41. Yes, mipira 41 tunasema duels, total duels alizifanya 41. Katika hizi zimo za mipira ya juu, mipira ya chini. Mipira ya juu ilikuwa 17, akafanikiwa mipira 8 ya juu. Mipira ya chini alipigania 24, akafanikiwa mipira 11. Kwa hiyo utaona mipira 41 akafanikiwa mipira 19. Ni kiwango cha zaidi ya asilimia 40 cha mafanikio katika mapambano ya mpira. Kumbuka urefu wa Guede ni futi 5 na inchi 10. Yes, na umri wake miaka 29 kwa sababu alizaliwa mwaka 94. Lakini inapokuja mapambano ya mipira ya juu yumo, ya chini yumo, ni mpambanaji haswa. Lakini mfano mmojawapo katika mapambano yake ni pamoja na mafanikio aliyopata katika kurecover mipira, tunasema ball recovery. Alifanikiwa mipira 5 katika mechi hizi 4. Yaani kurejesha mipira kutoka kwa wapinzani kurejea katika himaya ya Yanga. Lakini pia kinachoitwa tackling, kwa maana kuingia uvunguni kuchukua mipira bila kusababisha madhara kwa wapinzani, amefanya mara 5 kwa mafanikio Guede. Lakini kuna kitu kinaitwa, hii ni tackling, interceptions, kuingilia mipira ya wapinzani wakati wanapasiana, mchezaji A B anampasia, unaingia unachukua mpira, au mpinzani anatuliza mpira kabla hajaupata vizuri ushafika ushachukua mpira, hiyo ni interception. Lakini pia interception nyingine, mpinzani ana dribble mipira, anakokota, unawahi unachukua, hiyo ni interception. Amefanikiwa kufanya interceptions mara 2. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances ni kuosha mpira kutoka katika eneo hatarishi. Yeye ni mshambuliaji kinara, lakini ameosha mipira kwa mafanikio mara 4. Maana yake alirudi katika eneo lao na kutekeleza jukumu la kiulinzi. Dribbling, kwenye kukokota mipira na kupiga chenga, Guede amefanya mara 4 dribbling. Amefanya katika michezo 4, amefanya mara 4, akafanikiwa mara 2. Lakini mfano mojawapo wa Guede katika kuwajibika vizuri ni katika mechi ambayo Yanga walicheza dhidi ya Ahly ugenini kule Misri, uwanja wa kimataifa wa Cairo. Yanga walipoteza hiyo mechi bao 1-0, lakini wakiwa tayari wameshafuzu katika hatua ya robo fainali ambayo walikwenda kucheza dhidi ya Mamelodi. Mechi zote mbili zilitoka bila bila. Katika mikwaju ya penalti ndipo Yanga akafungwa 3-2 na kuishia hatua hiyo robo fainali. Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Ahly, Guede alicheza kwa dakika 55 tu. Yes, dakika 55. Lakini akawa ni miongoni mwa wachezaji waliocheza vizuri sana. Scoring zake zilikuwa 7 ya 10 katika baadhi ya vyanzo. Ni kwa sababu ya namna alivyotekeleza majukumu yake kwa mipango ya Yanga katika mechi hiyo dhidi ya Ahly. Ni kwa vipi? Ni kwamba Katika mechi hii kwa dakika hizi hizi 55 Guede aligusa mipira touches, aligusa mipira 35. Imagine, yeye ni mshambuliaji kinara, dakika alizocheza ni 55 ambayo ni takriban asilimia 61 ya dakika zote 90, lakini kagusa mpira mara 35. Kwa kulinganisha tu, nambari 9 wa Ahly, yani mchezaji alikuwa anacheza kwenye namba mkabala na yeye 9-9 ni Anthony Modeste ambaye Ahly tunajua wote vizuri, nyota huyu wa kimataifa kutoka Ufaransa walimsajili kutoka katika ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga, kutoka klabu ya Borussia Dortmund. Yeye Anthony Modeste aligusa mipira mara 25 katika mechi akiwa amecheza dakika 68 akagusa mipira mara 25. Lakini Modeste dakika 55 alizocheza kagusa mipira mara 35. Unaweza ukaona namna gani kulingana na mpango wa Yanga katika kucheza kwenye mechi hii, Guede alihusika haswa katika kuiwezesha timu yake kutimiza mipango yake. Lakini katika mara hizo 35 alizogusa mipira Guede kwenye mechi hiyo dhidi ya Ahly alitoa pass. Yes, akatoa pasi 17. Pasi hizo 17 alizotoa, 14 zilifika kwa wenzake, kwa lugha nyingine asilimia 82, kwa sababu pass alitoa pasi 17 zikafika pasi 14 ambayo ni sawasawa na ufanisi accuracy asilimia 82, usahihi zilifika kwa asilimia 82 Joseph Guede. Lakini akapiga mashuti katika mechi hii, akapiga mashuti mawili, moja lilenga lango katika mechi ambayo Yanga walipiga mashuti 10. Yes. Lakini pamoja na hayo Guede alikuwa amehusika vyema katika majukumu ya kiulinzi pale ambapo timu inakuwa imepoteza mpira kwenye transition, kutoka kushambulia kwenda kuzuia pale pale alipo, kuanzia kule kule juu, high pressing, kufanya shinikizo kwa wapinzani kule kule juu, akiwa anakabana kila mara na mabeki wa Ahly ambao siku hiyo alicheza kina Rami Rabia, alicheza Mohamed Abdelmonem, kushoto alicheza Ali Maâloul, kulia alicheza Akram Taufiki, wakati viungo wao kulikuwepo na Marwan Atia, alikuwepo pia Amri Soleia. Lakini walipata wakati mgumu kukabiliana na Guede kwa sababu hakuwa anawaacha burebure. Wanaposhambulia yeye anawasumbua, wanapokuwa nao mipira anafanya shinikizo. Ndio. Kwa sababu gani? Katika mechi hii Guede mipira ya juu wakati anaruka na wapinzani hao niliowataja kina Rabia, alirukia mipira ya juu, tunasema aerial duels, mipira mitano na akafanikiwa mipira mitatu ambayo ni mafanikio ya asilimia 60 katika aerial duels, mipira ya juu. Ikumbukwe katika mechi hii Yanga mechi nzima walipigania mipira ya juu 21 wakafanikiwa mipira 9. Sasa katika hii mipira 21, mitano ilitokana na takwimu zilizoletwa na Guede. Yes, ambao utaona hapo ni zaidi ya asilimia, ni takriban asilimia 25 ya mipira yote ya juu ilimhusisha Guede aliyecheza kwa dakika 55 na sio 90, lakini asilimia 25 ya mipira ya juu alihusika yeye na akafanikiwa kwa asilimia 60. Yanga kwenye hii 9, mitatu ni mafanikio ya Guede. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wenzake timu nzima kwa dakika 90 walipigania mipira 16 wakafanikiwa mipira 6 ya juu. Yeye Guede peke yake mipira mitano akafanikiwa mipira mitatu ya juu akiwa hajacheza dakika 90 bali dakika 55. Huo ni ushahidi wa namna gani Guede alikuwa mpambanaji haswa katika mechi hii. Hata mipira ya chini kwenye mechi hii alipigania mipira tunasema ground duels, alipigania mipira 11 akafanikiwa mitano, around asilimia 50. Yes, ni around asilimia 50 kwa sababu mitano katika mipira 11. Joseph Guede Ginado. Lakini bahati mbaya sana mechi hii wakafungwa 1-0, lakini wakiwa ilikuwa ya kutimiza ratiba tu, kwa sababu hata wangeshinda 100 Yanga bado angemaliza nafasi ya pili kwenye kundi lao la D nyuma ya Ahly ambao tayari walishafuzu kama vinara, na Yanga wenyewe hata wangefungwa 100 bado angemaliza katika nafasi ya pili na kufuzu katika hatua ya robo finali, kwa sababu alishafuzu kutokana na bao muhimu aliyefunga Guede dhidi ya CR Belouizdad wakati wanashinda 4-0 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini unaona Guede alikuwa mzuri katika msimu uliomalizika 2023-24 katika kupigania mipira, katika kuwashambulia wapinzani na kufunga mabao muhimu. Ikumbukwe mbali na ligi ya mabingwa ambako alifunga dhidi ya CR Belouizdad, miongoni mwa mabao muhimu alifunga katika ligi kuu Tanzania bara na kuinyoshea njia klabu yake ya Yanga kwenda kutoa ubingwa wa tatu mfululizo ligi kuu Tanzania bara. Ni mechi ngumu dhidi ya Coastal Union ambayo Yanga walishinda 1-0. Bao pekee hilo waliloshinda 1-0 lilifungwa na Joseph Guede dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Yes, lakini sio hiyo tu. Mechi dhidi ya Simba ya watani wa jadi dabi, Yanga alishinda 2-1. Bao mojawapo, bao la pili alifunga Guede wakati anashinda 2-1 dhidi ya Simba. Bao kali, wote tunakumbuka vizuri. Lakini zipo mechi nyingine pia ambazo Guede alifunga mabao muhimu, ikiwamo mechi dhidi ya Polisi kwa mfano Tanzania kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB Morogoro. Yanga walishinda 5-0 kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mabao mawili yalifungwa na Joseph Guede Ginadu, ambayo ndio ilikuwa kwake mabao ya mwanzo kabisa kufunga, akionekana anashangilia kwa kusafisha mwili kana kwamba ameondoa mkosi, na sasa kumaliza msimu katika kiwango kizuri cha mabao 6, assist 2, akichangia mabao 8 katika ligi kuu Tanzania bara. Unaweza ukaona kwa ujumla. Lakini Yanga walimpata wapi Guede? Walimpata Tuzlaspor, ambako kule hakufanya vizuri, alikuwa amecheza mechi 4. Alisajiliwa na Tuzlaspor inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Uturuki, wakiamini atawasaidia akitokea nchini Morocco alikokuwa akichezea klabu ya FAR Rabat. Yes, lakini katika mechi 4 akiwa na Tuzlaspor, Guede alikuwa na kiwango kibovu mno, naweza kusema. Ndio, hakufunga bao lolote, hakutoa assist yoyote. Mbaya zaidi, katika baadhi ya mechi hakupiga shuti lolote la kutoka nje wala kulenga lango wala kudribble mipira kwa namna yoyote katika dakika 90. Mfano mojawapo ni mechi waliocheza Septemba 2. Tuzlaspor walicheza dhidi ya Manisa wakafungwa 4-0. Kwenye eneo la ushambuliaji aliongoza Joseph Guede na Nigeria James Adeniyi. Katika mechi hiyo ambayo ilihitimisha maisha yake katika klabu ya Tuzlaspor, Guede ndani ya dakika 90 yeye ndo alikuwa mshambuliaji kinara. Guede kwenye dakika 90 akagusa mipira mara 32. Guede hakupiga shuti lolote la kutoka nje wala la kulenga lango. Guede hakudribu mpira wowote kwa dakika 90, timu ikafungwa 4-0. Kwenye mechi 4 ambazo alicheza kama mshambuliaji kinara, Tuzlaspor walifungwa 13-0 kwa ujumla katika mechi zote 4. Washambuliaji wao ambao hawakuambulia bao lolote ni yeye ndo alikuwa kinara, na alicheza mechi zote 4 dakika 90 90, dakika 360. Haikushangaza kuona baadaye wanaachana na Tuzlaspor, ingawa wao ndo wanajua sababu zaidi. Ila baada ya hapo akakaa takriban miezi 4 hachezi mechi yoyote ya kiushindani. Yanga wakajilipua wakamsajili katika dirisha dogo. Alianza kwa kusuasua, maneno yalikuwa mengi, lakini baadaye akachanganya, na mechi yake ya kwanza kupachika mabao ndiyo hiyo dhidi ya Polisi Tanzania ambayo Yanga walishinda 5-0, mabao mawili yakifungwa na yeye Joseph Guede Ginadu. Pengine ndio maana furaha yake ilihusisha kujipangusa mwili kana kwamba anaondoa mkosi kutokana na kile alichotoka kukishuhudia katika klabu ya Tuzlaspor ya kule nchini Uturuki, lakini pia baada ya kuanza mechi za awali ndani ya Yanga akipewa nafasi na kocha Miguel Gamondi, lakini akionekana hana makali dhidi ya wapinzani. Mechi dhidi ya Polisi Tanzania ikawa ni stepping stone, ndio mwanzo wake na mwishowe kufanya yale anayotoka kuelezea. Je, mchango wake ulikuwa wa kiwango gani? Tunaona kwenye mabao alichangia asilimia 11 ya mabao yote ambao waliofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kutoa ubingwa, ingawa yeye aliingia wakati wa usajili wa dirisha dogo. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, bao lake ndio lilipeleka Yanga hatua robo finali, na katika mechi nyinginezo alizocheza, kwa mfano dhidi ya Mamelodi, yeye ni miongoni mwa wale walifanya Mamelodi ishindwe kufanya mashambulizi yao, kujenga mashambulizi kutokea nyuma kwa golikipa Rowan Williams na mabeki wao kina Grant Kekana, kwa sababu ya shinikizo lilokuwa likitolewa na Joseph Guede Ginadu, ambaye yeye Clement Mzize Walid, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda ndo walikuwa wana jukumu la kuhakikisha wanawafanyia pressing mabeki wa Mamelodi ili wasitengeneze mashambulizi yao kwa usahihi. Wanawachiwa waanze mipira wao na kabia kutokea kati, halafu wakikaribia tu wanaenda kuwafanyia pressing, shinikizo. Matokeo yake wanashindwa kuifikisha mipira kwa kina Peter Shalulile. Tunakumbuka vizuri kwenye mechi mbili zote ambazo ziliisha kwa suluhu na Yanga wakikaribia zaidi kushinda katika mechi ambayo utatu ulikuwa dakika 58, bao la Stephane Aziz Ki kule nchini Afrika Kusini, uwanja wa Loftus, lilikataliwa na mwamuzi Dahane Beida, ambalo pengine lingewapeleka Yanga nusu fainali. Matuta Yanga wakatoka 3-2. Lakini kote huko unaweza ukaona Joseph Guede Ginadu kwa majukumu aliyopewa na mwalimu Miguel Gamondi ni namna gani aliwajibika. Nini hatima yake? Yanga ndo anajua, benchi la ufundi la Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi linafahamu. Wewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sports Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.